Kwa siku tatu mfululizo, Rais William Ruto anaendelea kukita kambi eneo la kati ya nchi akizindua miradi tofauti tofauti. Mtazamaji, katika kaunti ya Nyeri aliko mwanahabari wetu Margaret Kimathi, Ruto yuko kule, bila shaka tutakuwa tunamsikiza muda si mrefu atakapoanza kuzungumza, lakini naarifiwa kwamba awali alikuwa amezungumza, ningependa tumsikie alikuwa naye pia kusema.
Nimesikia jana wamekubali wale watu ya kitendawili na maandamano wamekubali jana ya kwamba mambo ya handshake hata hawa hawataki hiyo, tumekubaliana. Sasa mimi nataka niwaulize jambo la pili, kwa sababu mumekubali mambo ya handshake, mumewachana nayo. Mimi jambo la pili nataka niwaambie pia tukubaliane mambo ya vita na fujo na kuharibu mali na kuharibu maisha, biashara ya watu pia, na hiyo tukubaliane, tukomeshe katika taifa letu la Kenya. If we agree on those two, that there is no handshake and there is no violence, then we can proceed as a country, we can discuss the rest of the things. Tunakubaliana jameni?
Hao watu wamesema wataki handshake, lakini ni uongo ndio wanataka. So wasikudanganye rais. Hiyo watu tunawajua. Rais, tungetaka kuomba kwa heshima, kwa sababu umekubali Kimani Ichung'wah aongoze mazungumzo, na sisi tunamwamini Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah akiwa hapo, we are represented. Lakini we want Kimani Ichung'wah at your team. Before you start these talks, you make it a condition that Raila Odinga and his team must denounce violence as a way of sorting political issues in this country.
Aliyekuwa waziri mkuu akipeana ultimatums. Bwana former Prime Minister, we will not negotiate with you with ultimatums, threats and blackmail. Huwezi endelea kututisha ati tukija kuongea tunaongea na blackmail, ati tusipopeana nusu mkate wewe utarudi kwa maandamano.
Mtazamaji, hapo ni awali.